Nikukaribishe tena ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu katika mwendelezo wa habari pamoja na matukio mbalimbali kutokea hapa katika chaneli yetu pendwa kabisa. Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, naomba nikuambie ya kwamba kufuatia sakata la kutaka kutekwa kwa Bwana Bonge, IGP Camillus Wambura ambaye ndiye mkuu wa jeshi la polisi nchini atajwa. Kufuatia sakata la kutaka kutekwa kwa Bwana Bonge, IGP Camillus Wambura atajwa. Je, ametajwa kwa namna gani? Basi nikusihi sana ungana nami hapa kwa umakini wa hali ya juu kuanzia mwanzo huu hadi mwisho wa habari hii ili kusudi uweze kupata kuelewa ama kupata kufahamu undani wa habari hii na jinsi ambavyo IGP Camillus Wambura ametajwa. Lakini kabla tujakwenda mbali zaidi, naomba nikupatie kibwagizo hiki ambacho kimepostiwa katika ukurasa wa Millard Ayo, ukurasa wa X ama Twitter, kufuatia kile ambacho amekizungumza wakili msomi Jebra Kambole, yani Advocate Jebra, kufuatia pia sakata la kutaka kutekwa kwa Bwana Bonge. Millard Ayo ameweza kuandika maneno haya ambayo yamezungumzwa na kuchapishwa katika ukurasa wa wakili msomi Jebra Kambole. Millard Ayo ameandika hivi: usikubali kukamatwa na mtu. Moja, kavaa kiraia. Mbili, gari halina namba au namba za kiraia. Tatu, watu ambao hawajatoa vitambulisho. Nne, watu wasiokuambia kosa lako na kwamba uko chini ya ulinzi. Tano, watu wasio na hati ya ukamataji. Na akamalizia kwa kusema pambana kama Begi Tarimo, wakili Jebra Kambole. Maneno hayo ameandika ama ameyachapisha Millard Ayo kupitia katika ukurasa wake wa Millard Ayo wa X Twitter. Maneno ambayo ameyazungumza wakili msomi Jebra Kambole kufuatia sakata la kutaka kutekwa kwa Bwana Bonge, sakata ambalo kwa sasa nchini linavitikisa vichwa vingi vya habari. Unafahamu ya kwamba kufuatia sakata hilo la kutaka kutekwa kwa Bwana Bonge, baada ya kuwa limetokea na kushika hatamu nchini, jeshi la polisi wameweza kuibuka na kutoa tamko lao, huku wakisema ya kwamba wanawasaka vijana hao waliokuwa wamemshikilia Bwana Bonge na kumforce kuwa aingie ndani ya gari. Lakini pia mambo mengi yameweza kuibuka kufuatia sakata hilo, kila mmoja ameweza kuzungumza la kwake, lakini tumepata kuona ama kushuhudia mawakili, hasa wakili wa Mahakama Kuu Tanzania Ferdinand Makole, yeye ameibuka na kusema ya kwamba usikubali kukamatwa kiholela, zingatia mambo haya kama ambayo ameyazungumza wakili msomi Jebra Kambole. Lakini pia tumepata nafasi ya kukusogezea kile ambacho amekizungumza wakili msomi na rais wa TLS Boniface Mwabukusi kufuatia tukio hilo la Bwana Bonge kutaka kutekwa. Sasa hebu tujikite rasmi katika kiini cha habari hii, ambapo nimekuarifu mwanzoni mwa habari hii ya kwamba kufuatia sakata hili IGP ametajwa. Je, ametajwa vipi? Hebu sikiliza hapa. Mwanaharakati Maria Sarungi Tsehai, yeye baada ya jana tarehe 12 ya mwezi huu wa 11 na mwaka huu wa 2024, baada ya tukio hilo kutokea na kutrendi sana katika mitandao ya kijamii, majira ya saa 4 na dakika 14 usiku aliweza kuibuka na kuchapisha chapisho kwenye ukurasa wake rasmi kabisa wa Twitter, ambapo chapisho alilolichapisha Maria Sarungi, mwanaharakati huyu, lilikuwa limeambatana na picha ya IGP, yaani mkuu wa jeshi la polisi nchini Camillus Wambura, na kisha mkono wa kulia akiwa ameambatanisha na kipande cha video kikionesha ile clip ambayo siku ya jana majira ya usiku iliibuka na kuanza kutrendi sana katika mitandao ya kijamii, ikionesha Vijana fulani wakiwa wanamlazimisha Bwana Bonge aingie ndani ya gari lao, ambapo walikuwa wanamtisha, na kijana huyo Bonge alikuwa akipiga makelele pamoja na mayowe ya kutaka msaada, na kisha mabwana hao wakaamua kumwacha Bwana Bonge na kuondoka zao, na kisha Bwana Bonge kuondoka eneo la tukio. Sasa baada ya Maria Sarungi kuwa ameposti picha ya IGP pamoja na kipande hicho cha video hiyo, ameambatanisha na maneno yanayosomeka kama ifuatavyo. Mimi namnukuu tu hapa mwanaharakati huyu Maria Sarungi haya aliyoyaandika kwa kumtaja IGP. Kwako IGP Wambura, huu ni ushahidi tosha. Utekaji unaoendelea unahusisha askari polisi wasiofuata utaratibu, yani rogue officers. Muda umefika, usimame uhesabiwe. Tujue we binafsi kama kiongozi unahusika na magenge haya ya utekaji ama hauhusiki. Kama hauhusiki, toa tamko linaloeleweka kuwa hakuna ukamataji mwingine nje ya PGO. Vunja task force hizi ambazo zipo chini ya Mafwele na ma-RCO. Mpumzishe Mafwele na Muliro na wengine ambao wametambuliwa rasmi na wahanga kuhusika na utekaji. Kumbuka wewe ndo unawajibika mwisho wa siku hadi huko ICC. Maliza muda wako vizuri uweze kuishi kwa amani katika jamii. Ushauri huu unaweza kuzingatia au kuupuuza, ila nimetimiza wajibu. Kisha Maria Sarungi akamalizia na hashtag ya tutaelewana tu. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, hivyo ndivyo ambavyo IGP ametajwa kufuatia sakata la Bwana Bonge kutaka kutekwa. Onyo kwa wafuatiliaji wetu, katika habari hii tumezungumza ya kwamba IGP Camillus Wambura ametajwa kufuatia sakata la Bwana Bonge kutaka kutekwa, na tumekupitisha doti kwa doti na kukuonesha jinsi ambavyo IGP Camillus Wambura, mkuu wa jeshi la polisi nchini, alivyotajwa kufuatia sakata la Bwana Bonge kutaka kutekwa. Katika habari hii hatujamhusisha IGP Camillus Wambura, mkuu wa jeshi la polisi nchini, na tukio hilo ambalo lilitokea siku ya jana majira ya usiku usiku hivi, na sasa kushika hatamu na kuendelea kutikisa vichwa vingi vya habari kwa sasa nchini Tanzania. Kufuatia habari hii, mtazamaji wetu, wewe ni upi mtazamo wako? Hebu share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Nikushukuru sana kwa kuendelea kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa habari hii. Asante sana na tukutane katika habari nyingine.